There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wachawi ni kama mwamba, ni kama mwamba, wachawi ni kama mamba, oh watakumeza. Wachawi ni kama mamba, oh ni kama mamba, wachawi ni kama mamba, oh watakumeza. Senior Dave be careful, oh be careful, Senior Dave be careful, wachawi wasikunyambie. Senior Dave be careful, oh be careful, Senior Dave be careful, harufu imeharibika. Anyway, my good people, amjambo. Mimi niko salama, I thank God. Maana Mungu ni mwema, ametulinda mpaka tumefika sasa hivi. Hewa imeharibika. Yaani vile mchawi alisikia that Pastor Joshua is coming, alianza kuenda choo kubwa kubwa, mbio mbio kwa msitu. By the way, let me ask you my people, umeshawahi ona mtu ama for example sijui nikupatie kisambo gani utaelewa, but nafikiri kila mtu amewahi kaa in a situation that amestuka yake ya kutosha, ukasikia vipi? Unaweza ukasikia nikaacha, unataka kwenda, unakimbia, unachukua tisio mbio mbio, chooni. That is what exactly that has happened to mchawi. Mchawi amesikia Pastor Joshua ndio huyo. Akasikia mavi nyepesi nyepesi ikimkujia ile yenye haina break. Ndio akakimbia kwa kichaka tayari. Haya. Hii wachawi itatuonyesha mambo. Hii mauchawi itatuonyesha mambo. Hali ni ngumu bana. Imagine. But I really thank one thing. Na ninashukuru kwa sababu ya kitu moja. Because I know at the end of all this, Mungu atabaki kuwa Mungu na atasimama strong kusimamia watu wake. Wacha tu wachawi wawe tu hapo, wafuruge furuge tu. Niliwaambia tu. Hawa wachawi watafuruga, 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 watafuruga. But at the end watafurugwa mpaka watajishangaa. Achana na huyu sasa, ameanza sasa kwenda kichaka piu. Maana amesikia those powers ambazo zimekanyaga kuja hapo, they are more than the powers ambazo ali expect. Anyway, my good people, ndio kwanza tunaanza. Kabla tujaendelea na kuomba, weka subscribe kwa hii YouTube channel kama hujaweka, and then usikose kulike hii video. Ile kitu ya kwanza unafaa kufanya ukianza kuona video, weka like. Ndio tunasonga mbele vizuri. Si ndio hivyo my good people? By the way, mimi nawapenda. Nawapenda, just I really love you. Because of good things ambazo tunafanya and the prayers that we are on praying for Team Senior Dave. And I'm very sure sasa hivi when this I've read Senior Dave, Pastor wamejoin hands, wameingilia into a very dangerous mission in a very dangerous forest, but the mission lazima iishe in a normal way. Hao wachawi wote, because imagine, mimi nashangaa hii msitu, there is a time you remember tulikuwa tumeona wachawi wakiwa hapo mpaka tutoto tutoto tunakuwa trained to be wachawi. Sasa you see waganga they are there, wachawi is they are there, and both of these people wanapata nguvu zao kutoka kwa mavingumu. Ndio maana mambo yanazidi kuharibika each and every time. But the time has come. Na vile niliwaambia tu kutoka asubuhi, I knew this is the time. Even if kuna watu walikuwa wanataka kuharibu kidogo, but I know Pastor Joshua is very strong na amejipanga vizuri sana. Hata kama Senior Dave na huyo pastor sijui ni Pastor Nyaga, na washangaa tu mimi. By the way, I wonder with those people. Na this Fred, DJ Fred venye ako hapo hana hata gani, sijui kama alipata ingine. Lakini gani yake ilipotea. Kama amepata ingine, we thank God, hatujui. Ama pia kama ili dissolve kutoka kwa from the hands of the witchmen ikakuja kwa mfuko kama vile saa ili dissolve, we don't know. But mimi kile kitu ambacho nilikuwa najua, bunduki yake hana. And then Senior Dave mwenyewe alisahau Biblia. Angalia sasa mahali wameenda into a very dangerous forest. Pastor Nyaga mwenyewe hana Biblia. But let's hope Pastor Joshua is going to cover all these people. Na mchunge, mchunge huyo mafia, hiyo mafia, huyo mchawi, ile harufu inapiga. Hey, chunga watu wangu. Mwenyewe mnamuona vipi? Yaani anakaa ni kama mtu mwenye amefukuliwa. Ni kama alikuwa ameshikwa halafu akafukuliwa. Sasa yuko na matope matope tu. Yuko tu hapo. Ama ni mafia amejipakapaka tu kwa mwili. How? I don't know. Manake mimi namuona mwenyewe anatisha. Hana shati, lakini ukimuona ni kama ameshajipaka mafi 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 swali. And these people will be confused until waishe na wapotee. Kamwe, I'm telling you, there is no way wanaweza wakarule the powers of the Most High God. Hawawezi. Hiyo nayo niliwaambia, and I mean that, and I believe that, and I know it will be like that. Hawamuwezi Mungu wetu. Yule Mungu ambaye tunamuomba each and every time. Watakimbia wote chooni, wengine wakikimbia kwa msitu, wakikunia wanakuwa confused, wanashika, wanajipaka. Ndio mtashangaa vile miujiza ya Mungu inafanya kazi. That is when you people you will wonder na museme kweli, those prayers ambazo tunaomba each and every time, they are really working. They are really working and they are very strong. Na yule mwovu shetani atakuwa confused that way na atapotea. Mimi am very happy because of what I'm seeing, because I know hata yule mchawi kikongwe yeye ameshasikia, akasikia ndio hiyo sasa parapanda imegongwa, Pastor Joshua is coming, kura kona. Sasa ameacha utu tuchawi tudogo tudogo hapo, tukishikwa tukifinywa vizuri, tutatoa huyo mchawi kikongwe. Mchawi kikongwe akiisha, rudi kwa Bravo. Bravo is messing with the Senior Davis colleagues. He's messing terribly. Si mtu mwenye anafaa kuangaliwa tu akaachwe hivyo. No, never. It is somebody who deserves to die. Not even tomorrow or the other day, just today. Huyo mtu hadeserve kuishi hata kidogo. Huyo ni mnyama, huyo ni mwenda wazimu, huyo ni goigoi mwenye anafaa kuisha mzima mzima, asikwe pia mzima mzima, asahaulike. Anyway, my good people, tusije tukaongea mengi. Mimi nimeona huo mchawi and I know that is how watakuwa arrested all of them mpaka waishe. Kikubwa zaidi ya hayo, tuendelee kuweka this mission in prayers. Manake it's a very dangerous mission in a very dangerous place, but I know God is going to cover all the team. Kuna Pastor Joshua, I'm very sure amebeba mafuta kwa mfuko, Biblia iko, everything is going to be okay. Kile kitu ambacho unaweza ukasaidia wewe ukiwa hapo, maombi, because prayers they can do anything anywhere. Hata kama wewe hujafika huko, they can reach there and do something. My good people, tuendelee kuwaombea. Mungu akubariki, Mungu anibariki pia. Until the other video, God bless us. By the way, usikose kuweka like na kusubscribe kama hujafanya hivyo. God bless you all.